Ili matibabu au huduma ziweze kuwa nzuri, tunatakiwa pia tuboreshe, kuwe na vifaa tiba, kuwepo na dawa.
Napenda kuishukuru Global TV.
Kuja kutoa au kurudisha kwa jamii hiki kidogo ambacho tunacho.
Lakini kukiwa kuna bima, kwa maana kwamba watu wamechangia kabla ya kupata matatizo au kupata maradhi, inakuwa ni rahisi na kupunguza mzigo mkubwa wa serikali.
Sababu tunasema nguvu ya nchi inaanzia kwenye familia.
Wito wangu kwa jamii na vijana wengine ni kushiriki na kupenda kutoa hisani kwa jamii, maana katika jamii kuna matatizo mengi sana.
Wamefurahi sana kutuona. Kwa kweli hospitali tumeona iko vizuri, miundombinu iko bora.
Kikubwa zaidi ambacho kimenifurahisha ni kuweza kuwalipia hao watu watano bima. Nilitamani hata wangekuwa 10.
Mimi naitwa Halili Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi wa hapa hospitali, ni afisa ustawi pia kiongozi. Tuko na wenzetu wengine, lakini kwa leo nipo na nyie hapa. Wenzenu walikuja na walileta barua, tukawakaribisha. Kwamba tunawakaribisha sana kwa sababu kama tunavyojua mtu anapotaka kuja kutoa chochote au kugive back kwa jamii huwezi kumpangia kwamba afanye hivi au afanye hivi. Kwa hiyo nikamwambia chochote ambacho mtakachojaliwa sisi tutakipokea. Kwa majina anaitwa Halili Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala. Leo tuna furaha sana kutembelewa na wanachuo kutoka chuo cha KODI Tanzania, ambapo wamekuja leo kwa ajili ya kututembelea, lakini pia na kutoa pole kwa wagonjwa na kuwapa hongera kwa wamama waliojifungua watoto. Kwa hiyo kwa leo tumekuwa nao hapa, tuna faraja sana kubwa, lakini pia wameweza kuwakatia bima za ISHF wazee watano. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa moyo wao waliokuwa nao, moyo wa upendo, moyo wa kutoa na moyo wa kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo chochote mtu ulichokuwa nacho unaweza ukasaidia jamii yako inayokuzunguka, lakini ukaongeza furaha, lakini pia ukawapa faraja wengine. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwamba wananchi wengi hawana uelewa wa bima za afya au hawana bima za afya. Kwa hiyo wanatumia, yani wanalipa papo kwa papo, ambao pia inakuwa pia ni changamoto sana katika upatikanaji wa matibabu, kwa sababu unakuta matibabu, ili matibabu au huduma ziweze kuwa nzuri, tunatakiwa pia tuboreshe, kuwe na vifaa tiba, kuwepo na dawa, lakini pia mtu aweze kupata vile vitu vingine labda kama chakula kwa wakati, ili aweze kupata matibabu yaliyokamilika. Kwa hiyo kuja kwao leo kukatia watu watano hizo bima za ISHF ni kama chachu na kuweza kuona kwamba watu wengine wakate bima za afya, ambapo wakiwa na bima za afya inakuwa inarahisisha kupata huduma za matibabu kwa urahisi zaidi kushinda pale ukiwa hauna hela alafu unakuja hospitali, inakuwa ni changamoto sana katika kupata matibabu. Ni waombe kwamba tuwe na moyo kama vijana wenzetu ambao wameweza kuja kuona wazee, lakini pia kuona wagonjwa na kuwatia moyo, lakini pia tushawishiane au tuone kwamba jukumu au kuwa na bima ya afya ni kitu cha muhimu au ni kama basic needs kama vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo kila mtu akiwa na bima ya afya itakuwa inaturahisishia sisi kufanya kazi, kwa maana ya kwamba hata akiumwa, akipata ajali, akipata kitu chochote, akiwa na bima yake ya afya, yani kwamba Yaani kwamba serikali inakuwa na mzigo mkubwa wa kuweza kutoa hizi huduma kwa misamaha, lakini kukiwa kuna bima, kwa maana kwamba watu wamechangia kabla ya kupata matatizo au kupata maradhi, inakuwa ni rahisi na kupunguza mzigo mkubwa wa serikali ambao unatoa katika misamaha.
Kwa majina naitwa Jacqueline Peter, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha KODI, ni mhitimu wa mwaka wa 3. Leo tuna furaha kubwa sana kuja hapa hospitalini kuwaona watoto na wazee, pia kuwakatia bima wazee ambao walikuwa wanakosa matibabu kwa kukosa bima. Hii ni kitu kizuri sana, tumefurahi, tumetoa kama shukrani yetu. Tunafanya mara kwa mara, mtu mmoja mmoja, lakini kwa mara hii tumeamua kujumuika kama chuo cha KODI, wote wanafunzi wa chuo cha KODI kuja kufanya charity, kwa sababu tumeona kuna uhitaji mkubwa katika jamii na ni vizuri ku give back to the society kwa umoja wetu kama chuo cha KODI badala ya mtu mmoja mmoja. Wito wangu kwa jamii na vijana wengine ni kushiriki na kupenda kutoa hisani kwa jamii, maana katika jamii kuna matatizo mengi sana. Sisi kama vijana tunatakiwa tushirikiane katika kutatua hizo changamoto.
Kwa majina naitwa Lucky Leonard Lugwisha, ni rais mstaafu wa chuo cha KODI kwa serikali ya wanafunzi, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 nikisomea shahada ya kodi na forodha pale chuo cha KODI. Tunamshukuru Mungu sisi kama wahitimu watarajiwa wa chuo cha KODI leo tumefika hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kutoa shukurani zetu kwa Mungu kwa kuwaona wagonjwa, kuwapa mahitaji maalum, lakini pia kuwatia moyo katika hali ambazo wanazo. Lakini pia tumewaona wazee, tumewatia moyo. Ni jambo ambalo tumekuwa nalo sisi kama wahitimu kwamba kwa miaka yote mitatu ni makundi ambayo huwa mara nyingi sana hayafikiwi na watu. Watu utaona na kule kwa yatima, kwa wajane, lakini makundi ya wagonjwa huwa sana hayafikiwi. Kwa hiyo tukaona ni wakati na sisi kama wasomi, kama vijana ambao tunatija katika taifa letu la Tanzania kufika katika hospitali hii kubwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam kuja kuwaona hawa wahitaji. Na kwa kweli wamefurahia sana uwepo wetu mahali hapa, wamefurahi sana kutuona. Na kwa kweli nitoe shukrani pia kwa serikali ya Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa kweli hospitali tumeona iko vizuri, miundombinu iko bora, na kwa kweli tutoe pongezi kwa serikali yetu ya Tanzania kwamba inazidi kuboresha huduma za kiafya, huduma za hospitali katika nchi yetu hii ya Tanzania. Asanteni sana, niwashukuru pia Global TV mmefika hapa siku ya leo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kufanya hii publication ya ile jambo na kama media kubwa nchini kuona kwamba hili jambo linawafikia Watanzania wengi na wahamasike kwa kiasi kubwa. Asante sana Global TV, na Mungu kwa kweli awabariki sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Freeman George Kuchaka, ni rais wa chuo cha KODI, na nimefurahi leo kujumuika na kaka zangu na dada zangu wa Bachelor 3 na Diploma 2 ambao leo tumejumuika nao katika kufanya charity hii ikiwa sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii. Lakini zaidi na zaidi wamefanya kwa sababu ya kutoa shukrani hata kwa Mungu kuwaongoza kwa muda wote ambao wameanza masomo yao na muda huu ambao wanaenda kumaliza. Kwa hiyo nimefurahi, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya ahadi yangu kwamba lazima tutarudi kwa jamii kuwashukuru kwa sababu na sisi ni miongoni mwa jamii. Kwa hiyo kipekee leo niseme asante na niwapongeze sana watu ambao tulijitokeza, ila imekuwa kama chachu. Nimefurahi, nimejifunza, nimeona watu wenye uhitaji na nimefurahi kuona baadhi hata kama ni kwa sehemu ndogo tumeweza kulitimiza hilo katika kufulfill baadhi ya mahitaji yao. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenifurahisha ni kuweza kuwalipia hao watu watano bima. Nilitamani hata wangekuwa 10 tungekuwa tuna uwezo huo au hata zaidi ya hapo, lakini hata kwa hao watano itakuwa ni sehemu ya kuanzia, si mbaya. Nimefurahi sana, ila na imani mbele tutafanya zaidi na zaidi na zaidi. Ni hayo, tunawashukuru sana sana na Mungu awajalie pale ambapo walitoa.
Kwa majina anaitwa Betha Samuel, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 ambao tunahitimu mwaka huu katika chuo cha KODI. Napenda kumshukuru Mungu kwa wakati na nafasi hii ambayo tumeweza kufika mahali hapa kwa ajili ya charity event. Kwa mimi napenda tu kusema ambacho nimejifunza katika siku ya leo kwamba vijana tuna nguvu kubwa.
Na nchi yetu ina nguvu kubwa, ila tu ni kwamba tukitambua ni kwa namna gani tunaweza tukainuka kwenye sehemu ambao tupo au tukatumia chochote tulicho nacho. Mimi kama mwanafunzi nimeweza kufika hapa kulingana na kwamba nimekuwa mwanafunzi chuoni, lakini pia hata sisi tulio mitaani tutambue tu ni kipi tulicho nacho. Hata kama ni shilingi 200, 300, ni sabuni moja, tunaweza tukasaidiana tukiinuana, kwa sababu tunasema nguvu ya nchi inaanzia kwenye familia na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo napenda kuhamasisha sana kila Mtanzania, kila mtu kwa namna yake aguse popote anapoweza, kwa yoyote aliye karibu yake, kwa sababu watu wengi wanahitaji. Mimi nimeona tunaweza fanya kitu tukapunguza haya yote. Asante.
Kwa majina naitwa Edgar Marcel. Nimefurahi kwa sehemu ya baraka hizi kuja kuangalia watoto yatima. Kwa pamoja wanafunzi ambao tunahitimu stashahada na shahada ya kodi, tumekuja kutoa au kurudisha kwa jamii hiki kidogo ambacho tunacho. Tunamshukuru Mungu na tunaamini kadri tutakavyozidi kusonga mbele tutafanya makubwa makubwa zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Mirfat Othman Maalim, mimi ni naibu spika wa chuo cha KODI kwa uongozi wa 2023 2024. Hili ni jambo ambalo kwa mara ya kwanza limetokea chuoni kwetu kwa ujumla kujumuika kwa wahitimu wa mwaka wa 3 na diploma 2. Hivyo ni jambo ambalo litaendelea kwa kila mwaka ambao watakuwa wanahitimu chuoni kwetu. Tumepata hamasa kubwa na tumefurahi kwa kweli kuja kuwaona watoto, na pia tumewasaidia wazee kwa kuwakatia bima, japo ni wachache, lakini tunaanza na kidogo alafu pia tutaendelea zaidi. Napenda sana kuishukuru hospitali hii ya rufaa kwa kutupokea vizuri na kutupatia huduma nzuri sana. Pia tumefurahi kuwaona watoto na wamama waliojifungua. Pia tulitembelea mpaka odi ya watu ambao wamefanywa operation, ambao wamejifungua kwa operation. Tumefurahi sana na tumeona kama wamefurahi pia kuzipokea zawadi zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litaendelea mara kwa mara. Pia napenda kuishukuru Global TV, Global Media kuwa na sisi hapa. Tumefurahi sana kuwa na nyinyi. Asante.
Majina naitwa Amedeo Status Mlingi, ni mwanafunzi katika chuo cha KODI ambacho kinapatikana Mikocheni. Kwa leo tuna furaha kubwa sana kufika katika hospitali kubwa ya wilaya Mwananyamala katika kufanya matendo ya huruma. Katika jamii tunaishi na watu tofauti tofauti ambao wanakuwa na uhitaji. Kwa leo kama chuo kwa ujumla wao wamependa sana kutembelea hospitali na kuja na baadhi ya vitu kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine wanapata huduma katika hospitali hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.